Naam, ndugu zangu bwana, kuna hili swala la miti shamba na mimea tiba. Inapatikana kwa tabu sana sasa hivi. Yaani ukiambiwa dawa fulani sehemu ambayo utaipata, yani chimbo, yani ndani ndani ndani, yani upatikanaji wake sio rahisi. Na sidhani kama inatakiwa kuwa hivyo, inabidi upatikanaji wake uwe rahisi sana. Na ndio maana zinauzwa bei, nadhani ni kutokana na upatikanaji wake ni mgumu. Dawa unaweza ukapewa dawa ukaenda kuipata kama uko Dar es Salaam kwa mfano, ukaipata dawa Mwanza, kote hapa katikati hamna, mpaka Mwanza. Yaani dawa zimekuwa adimu sana, ndio maana hata uuzwaji wake unakuwa bei kubwa sana. Watu wengine wanashindwa kufanyaje, wanashindwa kuafford kutokana na gharama za hizo dawa za asili ambazo ndo tunahimizwa kuzitumia na wakubwa wetu wa mambo ya ukushi. Sasa tumefikiaje hapa? Nadhani sababu kubwa ni utanuzi wa miji. Watu wanatanua miji, sawa, serikali inatanua miji, kwa hiyo miti inakatwa, kwa hiyo miti inakatwa, kwa hiyo inapunguzwa. Kwa hiyo ili kupata tena huo mti tena unabidi usogee tena mbele zaidi, kwa hiyo upatikanaji wake unakuwa hafifu kutokana na mambo kama hayo. Sasa kwa hiyo sijui tunafanyaje, hatuwezi kuzuia jitihada za serikali kutanua miji, hatuwezi. Sababu nyingine ni umaskini, watu wetu pia maskini, sawa. Sasa watu wa vijijini, sawa, wanataka hela ili waweze kuishi maisha angalau mazuri, ili waweze kuafford vitu mbalimbali. Kwa hiyo wanauza miti, wanauza miti, wanauza mashamba, wanauza ardhi ambazo hizo ardhi ndio ina ile miti ya asili. Mtu atakuja, mwekezaji atakayenunua pale atafyeka, atajenga nyumba, atajenga sijui viwanda, atajenga nini. Kwa hiyo kwa namna hiyo pia tunapoteza kwa sababu tu ya umaskini wetu. Kwa kuna haja sana sisi kama Wakushi tujitahidi kufanya jitihada za makusudi za kurudisha hiyo miti iwe upatikanaji wake uwe mrahisi, ili hata gharama isiwe kubwa. Sawa, tujitahidi, sijui tutafanyaje, lakini tujitahidi kufanya kitu kama hicho. Yaani tujiorganize vizuri, ikiwezekana hata tuwe na mashamba, yani tumiliki hata ardhi ambayo hiyo ardhi tutakuwa tuna miti ya dawa. Sawa, ili manake hatutoweza kuiuza hata tuwe na shida gani, manake sio shamba la mtu mmoja, linakuwa shamba la watu wengi. Tuna vikundi vipo vingi tu vya Wakushi, kwa hiyo tunaweza tukajiorganize tukafanya kitu kama hicho ili kulinda hii miti, kwa sababu upatikanaji wake kweli umekuwa mgumu. Kuna dawa moja nimenunua juzi 70,000. Sawa, dawa ni safi sana, lakini sasa unakuta gharama ni kubwa sana, na kitu ukienda dukani dawa ya kisasa unapata 5,000, 10,000, sasa 70,000. Sidhani kama hiyo bei ni kutokana na ufanisi wake, hapana. Hiyo bei ni kutokana na upatikanaji wake, jinsi inavyopatikana hiyo dawa inapatikana kwa tabu sana. Kwa hiyo njia pekee ya kuzifanya zipatikane kirahisi ni sisi kama Wakushi kumiliki ardhi, na hiyo ardhi tutakayoimiliki tuweze kupanda miti, tutafute hizo mbegu tupande. Jitihada za makusudi kabisa, sawa, za kufanya hivyo upatikanaji wake uwe mrahisi na hata bei kuwa rahisi. Watu wanatamani kutumia miti shamba, lakini unakuta sometimes bei zake zinakuwa kubwa sana. Umeona? Utakayoipata ya bei rahisi fake tu, mtu kaingia tu polini katakata majani na kwambia hii miti shamba fake. Kwa hiyo tujitahidi jamani, sijui tutafanyaje, lakini naona hilo ni swala ambalo inabidi tulifanyie kazi kama Wakushi kwenye makundi yetu huko, tujitahidi kujiorganize na kuona tunafanyaje jamani. Hili swala nalo muhimu sana. Asante.